Tunaenda kufanya kile ambacho tumekubaliana hapa ili tuweze kutekeleza yale maelekezo ya waziri mkuu. Na ukiangalia kwa namna yale maelekezo yote aliyotoa, kama tutayatekeleza kama yalivyo, matatizo mengi haya tunayoongelea uvuvi haramu yatakuwa yameisha, lakini vile vile tutapiga hatua kubwa sana katika uzalishaji kwenye sekta yetu, lakini pia kwenye maeneo yale ya biashara, kukusanya maduhuli ya serikali na vitu vingine. Kwa hiyo mimi wito wangu tu, tumekaa muda mrefu hapa, sitaki kuchukua muda mrefu, niwaombe tu kwamba kama tulivyosema, baada ya kamati ikishayaweka vizuri, tutamwomba Katibu Mkuu wa TAMISEMI aweze kuyafikisha haya kwenye maeneo yenu ya kazi, na kama tulivyokubaliana, tutajitahidi sisi angalau tunataka turudishe, ni bajeti tu inatukwamisha. Miaka ya nyuma idara ya uvuvi ilikuwa na kawaida. Mimi nakumbuka wakati nikiwa chuo kikuu nilikuwa naalikwa kwa mwaka, walikuwa wanafanya mkutano ambao wanaita wadau wote wa sekta ya uvuvi, wa TAMISEMI, wa wapi wanakaa. Kwa hiyo kwa kuangalia kumonitor utekelezaji wa haya maagizo ya waziri mkuu, nafikiri itabidi tuanze ule utamaduni, tujitahidi katika mwaka ujao wa fedha, kama tutaweza mwaka huu, tuwe na bajeti ambayo itakuwa inatufanya tunakutana wote nchi nzima ili kuangalia. Kwa mfano hapa kwenye kikao cha leo tumejifunza mengi sana ambayo mimi kule wizarani nilikuwa siyajui yalikuwa yanafanyika, na tumejadiliana na tukapata solution kwamba inapotokea tatizo hilo tufanye vitu kama hivi. Lakini sisi pale makao makuu na madirekta wangu tutakuwa tunahakikisha kwamba haya mambo katika utekelezaji wake kuna wakati ambapo tutataka labda tumpigie simu. Kwa hiyo mtapata simu zetu. Kwa mfano issue iko Ukerewe, Bwana Murshid tutakupigia ili utupe ufafanuzi. Kwa hiyo from now on kwenye hichi kikao tunajua tutakuwa na simu zenu, tunaweza kupiga simu popote. Na ninachotaka tu nani kwamba tutawapigia simu kwa sababu sisi mara nyingi sana tunaletewa. Mimi na waziri namba zetu tumetoa nchi nzima. Kwa hiyo naweza kukaa usiku napigiwa mtu wa Sumbawanga. Ananiambia bwana, hapa kuna tatizo hili hili hili. Kitu ninachomuuliza, hebu nipe jina la huyo jamaa. Ananipa, alafu na cross check na mkurugenzi wa uvuvi, huyu ni jamaa wa kwetu au wa TAMISEMI? Ananiambia wa TAMISEMI. Nikinani naangalia namna ya kutuma, lakini baada ya kikao hichi cha leo nitakuwa nawapigia simu moja kwa moja, nakwambia bwana, hapa kuna issue hii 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 ambayo iko mikononi mwako, naomba utusaidie. Na nikiona kwamba baada ya kutoa haya maagizo hamna, nitapitia njia ya TAMISEMI kuhakikisha kwamba ujumbe unafika na unatekelezwa kama.